Kwa kutubariki sisi sote afya na uhai, na leo tunakutana hapa. Wanaoendelea kufanya kazi tunafanya kazi, mnaoendelea kusoma mnasoma, na kila mmoja anatimiza wajibu wake vema. Tunamshukuru sana. Lakini la pili, kwenye eneo la shukrani, nataka kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi yake kwetu sisi wana Kagera, lakini kwa wana Bukoba, kwa kutupatia mkuu wa mkoa jembe anayetosha na chenji na baki.
La Bukoba mjini kwa mshikamano wetu. Bunge likushukuru. Endelea kuwa mtulivu, uchache wa maneno, wingi wa vitendo. Uchache wa maneno, uchache wa maneno. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio kauli mbiu yetu tulianza.
Itakupendeza, nilikuwa naomba hii timu ambayo inafanya kazi hapa, ikifanya kazi Bukoba Sekondari na inafanya hapa, kama itakupendeza, wape nafasi pia waende katika mikoa ambayo umepata kufanya kazi. Mimi nikiwa shahidi, ichukue timu hii wapeleke Tabora ambapo mimi ni nyumbani na natoka. Ukiwa mkuu wa mkoa wa Tabora, mimi nilikuwa CCM pale Tabora. Yako mambo uliyafanya katika viwanja ambavyo tulivipa jina la Fatma Mwasa. Timu hii ikienda kutembelea viwanja vya Fatma Mwasa vya Tabora, nadhani wakirudi hapa mindset yao walionayo itaongezeka zaidi, waweze kujua hata Kyakailabwa na maeneo mengine nini wafanye.
Karibu sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Watangulizi wangu walioongea hapa wameongea mengi, ambaye Rais katusaidia sana kwenye wilaya yetu ya Bukoba na hususan hapa Omumwani Sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sekondari zingine, shule za msingi pia iko miradi mingi inayoendelea. Lakini kipekee pia tumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Byabato. Huwa tukisema sana huku, yeye anayapeleka kule yanapohitajika na mengi tunayapata. Yeye kama mbunge wetu, lakini pia ni naibu waziri. Kwa yeye na ukaribu wa rais ni karibu zaidi pia, kwa sababu anaonana naye mara kwa mara na mengine anamfikishia kwa kumwambia kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana.